Mchungaji, sisi leo hapa tumekuja hapa madhabahuni kujikabidhi kwa Bwana, maana mke wangu alikuwa na jambo hivi ameniambia la kuhusiana na masuala ya ubunge. Mimi hapa ili jambo alivyonifikishia mke wangu, swala la ubunge lilinichanganya sana, nikawaza binafsi nikasema siwezi hili jambo peke yangu, siliwezi, lazima niwe mbele yangu na Mungu. Sasa nikaona kabisa hili jambo nililete kwako mama mchungaji, uweze kunisaidia ili katika li kampeni huko liwe kidogo hata lina uwepesi, ili mambo yaende vizuri kama Mwenyezi Mungu anavyosema. Sasa hapa maandiko alivyosema hapa ni bora kumshirikisha Mungu. Mimi nimekuja hapa na mke wangu ili jambo ili liweze kuwa sawa, mama mchungaji, uweze kutubariki na kutuombea, au sio mke wangu?
Ndiyo mume wangu, mchungaji, tunaomba utusaidie kutuongoza na Roho Mtakatifu ili mambo yetu yakaweze kufanikiwa, tukapate kibali mbele za Bwana.
Mmefanya jambo jema. Mmefanya jambo jema kumshirikisha Mungu kwa kila jambo. Maana Mungu ndio yote katika yote. Amina. Maana mambo kama haya yanahitaji mkono wa Mungu. Pasipo mkono wa Mungu huwezi kufanikiwa.
Amen.
Na niwatie moyo, mmefanya, yani mke wako amekushauri jambo zuri. Amekushauri jambo zuri kwa sababu wanawake wengine wanashauri waume zao kwenda tofauti. Lakini yeye amekushirikisha jambo hili na kwa pamoja mkaamua kusogea mbele za Mungu. Acha tuangalie neno la Mungu jinsi ambavyo linatuongoza ili na nyinyi pia muweze kutiwa moyo katika hili, ujue kwamba Mungu ukimtegemea kwa kila kitu Mungu anaweza.
Amina.
Tuangalie kitabu cha Methali sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Amina.
Amina.
Maana usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Mtegemee Mungu katika mambo yako yote na umtumaini yeye peke yake. Umwamini yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Hilo jambo unayoenda kilielekea ni kubwa. Hilo jambo unalolielekea ni kubwa. Na kwa mkono wa Mungu hujawahi kushindwa. Unaweza mambo yote.
Amen.
Na Mungu atawatangulia na atawabariki katika hilo, mtafanikiwa. Ngoja niwakabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu akasimame na nyie katika hilo na kuwafanikisha ili pate kuongoza wanadamu, wananchi kwa hekima ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu, nawaleta watu wako mikononi mwako. Jehova, wewe ni Mungu wa watu wote.
Amen.
Ninawakabidhi mikononi mwako hawa watu Jehova.
Amen.
Lipo jambo ambalo Mungu ameona wasifanye kwa akili zao, bali wakutangulize wewe Mungu mweza wa yote.
Amen.
Ukasimame wewe mwenyewe Mungu, ukaachilie neema yako yenye nguvu, ukafanikishe Mungu mwenye nguvu, ili Bwana wakaweze kuwaongoza watu wako kwa hekima yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu, na wakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Mungu, kaondoe kila aina ya uadui inaweza kuinuka kwao, usipate
Amen.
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 kibali, bali nguvu zako zikajidhihirishe katikati yao katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, nikushukuru kwa mama huyu, maana umempa wazo.
Hali ya hewa hii jamani.
Ndio.
Jua kali, tupo kivulini kama tuko juani.
Jua limewaka sana.
Tuizoe tu hali ya hewa.
Yaani ndani hapakaliki, nje shida, yani sijui tuende wapi.
Sasa ndugu yangu, mi jana nimeenda kwa ofisi za chama.
Ndio.
Yaani nilichokikuta kule, furaha nilionayo hapo, hata kuielezea siwezi. Yaani tamani atokee mtu animwagie tu hata maji nilowane. Nilikuwa nawaza kama mume wangu alivyokuwa nawaza kuhusu fomu labda ila kubwa.
Ndio.
Huwezi amini.
500,000.
Ah, wewe masiara.
Ehe. Utaona kama vile naongea uongo.
Hey.
Mimi mwenyewe sikuamini hilo jambo. Mpaka nilivyoshika ile fomu nilivyoisoma, nikaamini kweli 500,000.
Mimi wanajua ni kwenda milioni 2.
Wewe ndipo kama shemeji yako. Na alikuwa anawaza hivyo hivyo. Haya, tuachane na hayo. Mimi na kiakiba. Na laki hizo na 300,000 zangu ndani za mchezo. Yaani tripui sivai kijola, sivai kiatu, wala sinunui kofia. Na Ramadhani hiyo inakuja. Ili jambo nimeliwania, nimelivalia njuga. Nataka mume wangu awanie hicho kiti cha ubunge na apite.
Haya, niambie Chuni. Maanake nilivyoona ile simu yako nikajua kabisa hapa leo kuna kitu hapa. Haya, nimekuja wangu wangu bosi wangu.
Da, wewe acha tu. Mambo magumu Tifa.
Ugumu wake nini tena? Mbona nitisha tena?
Sikiliza, mimi na shida, nahitaji unisaidie. Nahitaji binti ambaye hajawahi kulala na mwanaume.
We.
Binti Kigoli.
He? Umefikia huko tena ndugu yangu? Kwa hiyo ushaiburuza buruza mishangazi, ushaipindua pindua. Sasa hivi tena unataka kwa vigoli. Ah, kia Mungu Chunda unanifunga.
Kila siku mashangazi bana, kila siku makubwa maneno unaniletea mimi tu. Nimeshachoka na mimi kutumia mashangazi. Nataka vidogo vidogo hivyo binti Kigoli. Shida si hela tu naongea rafiki yangu au?
Ah, lakini wewe mwenzangu umenishinda tabia. Haki ya Mungu tena hii sasa unanitafutia jela. Huku nakoenda naiona kabisa Latifa jela ile kijola napelekwa.
Hawezi kwenda jela bana, naongea na mbunge mtarajiwa. Hebu fanya hivi sawa. We ili tusiongee sana na tusimuye, mimi namtaka huyo binti hapo.
Sasa nisikilize.
Nakuwekea hapo 100,000.
Nisikilize kwanza kwa umakini.
Kwa hutaki hela?
Mimi hela sio kama naikataa. Hela naipenda. Sijui umenielewa. Kweli mimi nakuleteaga videmu kila siku. Lakini sasa hivi tena ndugu yangu vigoli.
Au binti vigoli hao wanatumiwa na kina nani?
Hivyo midevu hiyo hapo unataka kigoli wa nini sasa hizi?
Sikia, tusiongee sana, nikukate ulimi ulimi maana unaongea sana. Utakuwa ujala eh.
Ulijuaje? Hapa nipo mdomo wote una bundi.
Ah, nitajie namba, nitajie namba.
0777 085.
Kakangu hapo fanya ufanyavyo.
Ndio.
Na kuamini na kutegemea. Ipatikane laki hizo.
2.
Zipatikane 200,000 tu na 500,000 tu nikachukue fomu.
Yaani kuhusu hilo toa hofu. Lakini siwezi nikamwangusha shemeji yangu.
Mimi nakutegemea.
Jaribu mwambie ili na yeye atajua jinsi gani ya kufanya. Na mimi kesho nikija tutakaa tutaongea naye. Na hapo penyewe si unaona ili chimbo letu lilivyo.
Yaani mimi ndio sitaki kuliongelea, maana nikiliongelea hilo mpaka napata kwa shakoo. Kwa sababu yani hapaeleweki, sijui ilikuwaje mwanzo.
Sasa hivi
Lakini mimi na mimi tunapoenda tunaburuza.
yeah, lakini
Tutaanza na hizi barabara maana zieleweki, makorongo mengi, madimbwi yanajaa maji, michanga barabarani.
ndio maana sasa hivi hadi wakabaji wamekuwa wengi.
Mimi nachoomba tu huyu bwana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu apite. Najua ana nia na ana moyo wa kujitoa.
Tifa Kijora.
Hiyo hiyo mitandao yote ya kijamii najua hiyo hiyo.
Hii hapo nimekuwekea 100,000. Umeona? Tayari.
Ehe, hapa ndugu yangu umeongea.
Ah.
Hii pesa yako mimi nitaifanyia kazi. Ila na wewe mimi ushanifanyia kazi hapa na mimi nitakufanyia kazi. Ila kitu kimoja nimekumbuka. Pale nyumbani pale kuna kibinti kidogo changu kimekuja kutoka kijijini.
Kijijini.
Sasa kibichi, yani nakwambia kibichi wa.
Binti yako au ndugu yako?
Ndugu
We.
yangu katoka kijijini kaja nyumbani pale. Yaani anavyoonekana wewe ndugu yangu hata selbi bado.
Kweli?
Oh. Mbichi kabisa anavyokuambia, lakini ndugu yangu.
Sawa.
Maana mimi najua ni watu wa pwani. Bwana nakuletea binti yangu arudi salama.
Na kwa uniamini tumefanya mangapi na yeye rafiki yangu?
Ah, umefanya na mimi nazimu nini wewe?
Sawa, wewe usijali bana, wewe fanya kazi niletee mtoto. Sishakuwekea hapo hela.
Hela nini bwana wewe? Hela na uhai wa mtu nakujua mimi wewe.
Nenda bana, naona sasa hizi unapendeza na kuona siku hizi.
Arudi salama yule. Arudi, ushaanza kubadilisha maamuzi. Na mimi bado basi.
Ah, we bado wewe.
Anigaili. Mie?
Ah, wewe bado wewe.
Oh, hujaniona vizuri wewe. Bado. Nyuu kabisa. Ah, basi kwa baadaye.
Labda shetani afufuke.
Hapa nimekuletea. Sasa bila kelele. Unamwona mtoto mdogo? Subiri kwanza. Ulikuwa hapa nje mtaani. Mimi bwana na wewe, unataka kunisikiliza.
Anaelewa huyo.
Huyu asubuhi nakukuletea. Simu yako naomba iwe wapi? Sijui umenielewa.
Haijatumika?
Shangazi, kwani unani?
Wewe sikiza nikwambie mwanangu, usitaki kujua huyu nani.
Mimi naogopa shangazi.
Mwanangu wewe ushafikia kuwa msichana. Inabidi uwe msafi, inabidi ujilembe. Kwa hiyo unaniona mimi shangazi yako. Asa unachokiogopa kitu gani?
Sasa mimi simjui, nyumbani hawajui kama tumetoka kule, tunakuja hapa fo, unaniacha peke yangu unaondoka. Ah, mimi naogopa.
Sasa wewe shangazi, umetoka na mimi? Eh? Wewe umetoka na mimi, mimi mtu mzima nitajua jinsi gani ya kuaga. Nenda bwana, kitu chochote nitakwambia wewe fanya. Usiniangushe. Nimesikia haki yangu. Usiniangushe wewe nenda. Utaogopa mpaka lini mwanangu eh? Utaogopa mpaka lini? Wewe unataka ukae kutu. Twende kwanza tukamalizane huko huko ndani. Tukakutunza vizuri. Wewe usiniangushe.
Poa, hamna noma.
Simu iwe wazi, hamna shida.
Shangazi.
Poa. Wewe, sio makelele bwana. Atakwambia ufanye, umesikia?
Poa basi, hamna shida rafiki yangu.
Usimtose mtoto wa mwenzio.
Sawa sawa.
Mpe.
Binti. Vipi? Vipi, mbona shtuka? Usijali, usijali, sawa? Usijali binti, usijali, uko sehemu salama kabisa, sawa? Kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani ya Bwana. Sawa? Sawa sawa? Okay. Tulia, kuwa na amani. Uko kwenye nyumba ya Bwana. Sawa sawa? Kuwa na amani ya Bwana.